I thought the kid will die quicker. Unaona?
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama akona malaria.
What? Mm-hmm.
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia "That's your kid."
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this. Jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Actually tunafaa tuende home. Juu sasa umsi ataharibu tu kila kitu hapa na involvement yenye hata hafai kukuwa involved.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza. Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia, na hujai shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
I will
Ah, msifikishana kumgonga.
Hata kukugonga naweza kugonga.
Hakuna vile utasema haufungui mlango na sisi tuko kwako alafu tutalala hapa. Si unajua ungefungua mlango basi sisi tuondoke. Kama umesema huna makosa.
Nilikuwa nangoja wakili wangu juu niliona kama unataka kunibeba kwa nguvu.
Na ndio nasema kwa sababu hatujui atakuja saa ngapi. Wewe fanya hivi, nifungulie mlango, niondoke na huyu, tuende na yeye station, kwa sababu kama umesema huna makosa, wacha tuende na huyu kwa sababu huyu ndio amelalamikia huyu, tuende na hawa andikisha statement huko wapi kwa polisi. So wewe fanya hivi, tupatie ufunguo, huyu atufungulie mlango sisi tuondoke. Kwa sababu ukikataa niko na wengine pale nje watabomoa hiyo mlango na tuingie ndani, kwa sababu unajua kama niko ndani na unakataa kufungua mlango, hiyo ni kesi ingine.
Wakaenda hivi walipata mtoto wakiwa hivyo college na form 4. Sasa nikaona mtoto wangu ni mdogo sana, si nisukue mtoto nilee. Sasa wakati mi nalea mtoto Wambui akaenda rafiki yake akakufa, alikuwa bibi ya huyu baba Jehia. Alikuwa rafiki yake akakufa, akaacha katoto akajamaliza mwaka. Wambui akaniambia vile anahurumia kale katoto, nikamwambia si uende ukakalee. Vile alienda kulea hako Jehia, kaka kanasemekana kanapewa sumu. Sasa hapo ndio walipendania na huyu mtu akakuja akaniambia wanaoana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Afungue mlango juu hakuna venye sisi tunaweza kukaa hapa ndani na mmekataa kufungua mlango. Kama unataka tubomoe. Najua kama tungekuwa nje, nisikize, kama tungekuwa nje tumkatae kufungua ni sawa, lakini sisi tuko hapa ndani. We, si waambie kwanza watulie kidogo tu, kama watakataa kufungua basi tubomoe mlango. Unasikia? Mwambie tu, ongelesha yeye.
Muongelesha ni nini?
Hebu ongea tu na yeye tafadhali.
Mama yangu sina shida, naweza muongelesha, lakini mimi sioni haja.
Kama hauoni haja basi tuondoke na wewe na hawa tuende station. Jua kama unaona hakuna haja, mimi chenye nataka nimetumwa kukuja na kuchukua watu. So kama wewe unaona hauoni haja, mimi pia sina shida na hiyo. Mimi ni wewe na huyu na huyu, tunaondoka sasa na si huyu.
Wewe enda wewe mwenyewe muongeleshe. Wewe enda wewe mwenyewe muongeleshe. Mimi siongeleshi mama yangu, mimi simpelekeshi kwa jela mimi.
Hey, hello mom. Hey. Mama.
Eh?
Hebu kuja kidogo hapa tuongee.
Hapa kwa dirisha.
Kuja tu tuongee tafadhali.
Tunaongea nini?
Ndio nakwambia mama, nisikize, wewe ni mtu mzima, si ndio? Na nimekwambia vizuri na kupatia heshima.
Eh.
Unajua kama ungekataa kufungua mlango tukiwa nje, hiyo ni kitu kingine, unaona? Lakini hakuna vile utasema haufungui mlango na sisi tuko kwako alafu tutalala hapa. Si unajua ungefungua mlango basi sisi tuondoke. Kama umesema huna makosa.
Nilikuwa nangoja wakili wangu juu niliona kama unataka kunibeba kwa nguvu.
Na ndio nasema kwa sababu hatujui atakuja saa ngapi. Wewe fanya hivi, nifungulie mlango, niondoke na huyu, tuende na yeye station, kwa sababu kama umesema huna makosa, wacha tuende na huyu kwa sababu huyu ndio amelalamikia huyu, tuende na hawa andikisha statement huko wapi kwa polisi. So wewe fanya hivi, tupatie ufunguo, huyu atufungulie mlango sisi tuondoke. Kwa sababu ukikataa niko na wengine pale nje watabomoa hiyo mlango na tuingie ndani, kwa sababu unajua kama niko ndani na unakataa kufungua mlango, hiyo ni kesi ingine.
Nakataa juu ya kutaka kunibeba.
Na ndio nakwambia sasa, kama unakataa, unajua kama unakataa, si kuna askari wengine wamefika wako hapo nje, watabomoa mlango, unaona? Na hiyo ndio itakuwa hivyo, kwa sababu hakuna vile utakataa kufungua mlango. Mimi siwezi lala hapa, sinafaa kurudi.
Kuna sheria inasema mtu apomolewe mlango.
Na ndio nakwambia mlango, kama unakataa, wacha nikwambie sheria venye hiko. Kama ningekuja kwako, tungekuwa tunaongea tukiwa nje, umekataa kufungua mlango, hiyo ni kesi ingine. Tunaweza kurudi mpaka tukuje tuongeleshe kulingana na sheria ufungue. Lakini already niko ndani Na wewe umefunga mlango, kisheria lazima itabomolewa. Ni kama sasa useme mlango imefungwa pale na kukue kunachomeka kitu hapa na wewe umekataa kufungua, lazima mlango itavunjwa. Sababu unajua mimi siwezi kaa hapa ndani na umekataa kufungua, siwezi lala hapa.
Sasa unatakaje nifungue hii ama ya ndani?
Ndio nakwambia mimi nataka utufungulie mlango tuondoke twende. Si tunataka tufungue mlango. Si tumeongea na wao, kila mtu umekataa kusema ukweli. Wewe tufungulie mlango nichukue hawa nipeleke station. Hivyo ndio mimi nataka.
Si wape huyo msana akufungulie mlango.
Huyo msichana madam anasema tufungulie mlango. Huko mlango anasema tufungulie.
Reke twambe twerewane na muthigari uyu.
Wewe fanya hivyo tu, tufungulie mlango tafadhali.
Mama, unajua ni vibaya, ni hatia kufungulia. Mama, mmeshaongea, pole. Pole sasa.
Eh?
Unaona, ndio nilisema kurukarukia tu.
Sasa mimi nimesema tufungulie mlango nje tuondoke. Kama ni kufungua tufungulie. Ndio mnanichanganya, mnafungua huku ama mnafungua ile?
Kuja.
Unasema uongee na mama kwanza.
Kuja. Kuja tuongee.
Haya.
Na usikubali bribe sasa.
Nyamaza. Huko uko na nyumba yako wewe mwenyewe. Unakuja
Karibu pale.
Sasa mama,
Kaa hapa.
Sasa hebu nisikize. Tuelewane ukweli. Mimi nimekuja kutoka station na nimetumwa, hata we mwenyewe kama mzazi unaona ile mambo imefanyika. Ni vibaya sana mtu kufanyiwa kitu kama hiyo amefanyiwa. Hata kama angekuwa ni mtoto wako ndio umesikia amefanyiwa hivyo, nafikiria ungesikia vizuri. Hiyo si ni kweli? Na unaona sisi tumetoka pale, tumetoka kama vile unasema walikuwa hapa, mngeelewana jana mmalize hiyo maneno. Mimi hakuna mahali ningehusika, haungeniona hapa. Lakini kwa sababu hii mambo imefanyika na mpaka ikaonekana hakuna kuelewana, huyu amekuja mpaka ameripot. Sasa kulingana na sheria ni lazima ningetumwa nikuje mpaka mahali kumefanyika hiyo kitendo, ambapo sasa ilikuwa ni kutafuta wale wahusika ambao ni msichana wako na umetajwa ndani. Na ndio maana nimesema hivi, kwa sababu tumekuja hapa na mimi nimetumwa na mkubwa wangu, ya wanafaa wafike mpaka station waende waandikishe. Sasa unaona ukitufungia mlango tukae hapa ndani ni makosa.
Nafunga juu naona wewe unakuwa mkali sana kwangu. Hata uoni wenye maneno, mimi ndio naona sana. Ndio sasa nimeona mimi unanibeba unipeleke polisi namna gani? Nipelekwe jela.
Makosa yenye nakupata
Na wenye maneno wanaonekana kuna message yao na hakuna namba yangu.
Makosa inakupata hivi kwa sababu wewe ni mzazi na wewe ni mtu mzima. Kama ungelikuwa unajua hii utaki shida, ni wewe hata ungekuja hata mambo kama haya hata wewe ungekuja kuripoti, kwa sababu unaona sasa imefanyika, wewe msichana ametoroka amekuja kwako, wewe umenyamaza.
Hii mambo si ya zamani, hii mambo ililetwa hapa jana. Sasa nafasi ilikuwa wapi ya kukuja na halafu mkakuja leo? Unaona? Na mnanipeleka kunipeleka kama mimi ndio mwenye maneno. Mimi nakuwa huko nikipigia watoto ati ndio nilikuwa ninawapea supa. Sasa maneno iko hivi afande. Mimi niko na mtoto hapa nakaa naye wa Wambui. Huyu kijana amepewa Wambui idea mbaya za kuua. Walipata mtoto wakiwa shule. Yeye akiwa form 4, Wambui akiwa college. Sasa vile walipata mtoto.
Hebu nielezee vizuri, tunasema kijana amefanya nini, sijakuelewa vizuri.
Huyu anaitwa Baba Ezra. Ndio walipata rafiki na Wambui, Wambui akiwa college na yeye kijana akiwa form 4. Wakaenda hivi walipata mtoto wakiwa hivyo college na form 4. Sasa nikaona mtoto wangu ni mdogo sana. Si nisukue mtoto nilee. Sasa wakati mi nalea mtoto, Wambui akaenda, rafiki yake akakufa. Alikuwa bibi ya huyu Baba Jehia. Alikuwa rafiki yake akakufa, akaacha katoto akajamaliza mwaka. Wambui akaniambia vile anahurumia kale katoto. Nikamwambia si uende ukakalee. Vile alienda kulea hako Jehia, kaka kanasemekana kanapewa sumu. Sasa hapo ndio walipendania na huyu mtu akakuja akaniambia wanaoana. Wakaoana na wakapata mtoto mwingine. Wakapata mtoto. Sasa kupata mtoto na mimi huyu amemuoa akikuja hapa sitakangi ajue huyu mtoto ni wa Wambui vile tuliagana na Wambui. Ataki ajue kama Wambui ako na mtoto huku. Huyu Ezra. Lakini baba ya Ezra alikuwa saa ingine anakuja kuona mtoto wake. Lakini mimi ndio nimemlea sana. Juu saa ile unakaa na mtoto usiku.
Na nikuulize, hiyo mlango imefunga si atatoroka? Kwa sababu sasa kama huyo kijana si atatoroka?
Hawezi toroka. Hawezi toroka.
Aha, kwa hivyo ikakuwa namna gani?
Sasa
Huyu umesema mambo ya huyo Wambui penye umenielezea hiyo story mpaka ikafika wakati huyo alifika hiyo kijana
akaolewa na huyu. Sasa saa hii kasemekana, mi sasa naongea ukweli. Huyu amemuoa huyu baba Jehia. Kwao wako na mali na wasasi walikufa. Sasa si ndio Wambui labda saa ile wanaonana na huyu kijana wake wa zamani, wanaongea ongea. Sasa mi naona yeye ndio alimpea hii idea ya super. Lakini walikuja hapa wakaniambia akiwini hii mali hata mi nitapata kitu. Lakini huyu baba Ezra ndio mwenye hizo idea. Hata hiyo message ni yao na yeye. Sasa ndio nilikuwa na sido afande. Sasa mimi naenda ndani aje na ni kwa nini?
Na ndio mimi nakwambia mama, hakuna mahali mtu amesema.
Mtu wa umri wangu anaenda ndani atakaa siku ngapi?
Mimi hatujasema unaenda kushikwa, kama ungeelewa vizuri.
Najua mambo ya polisi.
Na ndio nakwambia
Unaenda hata hapo ni kuandikisha, unajisikia uko ndani. Hata ujaribu kuita nani.
Na ndio mimi nakwambia
Hiyo hata huyu waki wangu ameselewa sana, sijui anafanya nini. Niliambia Jerry ampigie.
Na ndio nimekwambia pale unaenda tu kuandikisha statement na tu kwa sababu hatuwezi kukaa chini, hatuwezi kukaa hapa.
Si nimekwambia sasa afande nimekuita nikwambie mambo ya ukweli na still unaendelea na kusema nitaenda ndani.
Mimi sijasema kwenda ndani, nimekuambia kuandikisha statement ni tofauti na hiyo mambo nazungumza.
polisi Ikiwezekana sitaki kuingia. Hata hivi unaniona na umri wangu sijaenda polisi. Sijui hii ni maneno imenitoka na wapi. Mimi sijaingia polisi. Hii mambo Wambui na mtu wake anaitwa wa Ezra ndio inafaa waeleze. Hawa ndio wataeleza. Vile walikuwa wanataka saba ya kule na mali ya kule. Juu naona huyu ndio ameweka Wambui hiyo maneno. Umesikia hata hapa ananikosea, lazima anasema ati mimi ni mama mkora. Kwa hiyo miaka yote nimemkalia na mtoto.
Hapo nitie huyo msichana yako.
Wambui, oka. Karera haha.
Wambui, tumeongea na mama yako hapa kidogo na kuna maneno amenielezea, na kama mzazi nimemsikia upande mwingine na kuna vitu ametajataja hapa kidogo, so nilikuwa nataka tu useme ukweli, kwa sababu sitaki kukuwa na statement mbili tofauti. Nataka tu uongee ukweli wako, hata tukitoka hapa tuende station na kuandikisha, nataka tu kuwe na kitu kimoja. Juu mimi nilisema kutoka mwanzo, mimi sina chuki na mtu wote, mimi siwajui, mimi mai niona mahali, mimi hakuna mahali tunajuana na nyinyi, nimewaona ule pia simjui. Hani kwa nyinyi wote hapa hakuna mtu mimi najua. Mimi nimeletewa tu story kwamba kuna venye kuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na ndio maana nikasema tutaongea na nyinyi kama hatutaelewana hapa, na hata kama mngeelewana hii mambo ingekuwa, lakini kwa sababu mmekosa kuelewana, ndio maana nilikuwa nataka ukweli ijulikane hapa. Tukienda pale kuandikisha statement, kila mtu aandike mambo yake. Kuna wale watachunguza waangalia mambo yenyu venye iko, venye nyinyi mtaweza kuelewana wenyewe, ama mjue vile mtasaidia huyu kijana mwenye analalamika kwamba yeye amefanyiwa na kufanyiwa ile amefanyiwa, mjue vile itakuwa. So wewe nataka tu niambie ukweli, ni nini unajua kwa hii maneno yenye ambayo inaongelewa hapo? Useme tu ukweli wako. Sitaki kukuwe na mambo ya kona kona hapa alafu kufike huko mbele kutokea kitu ingine. Juu shida ni wewe utaumia. Unaona? Ni vizuri useme tu ukweli kwamba ukweli ni hivi ilikuwa, ndio tujue vile tunasaidiana. Lakini ukikataa kusema ukweli, mimi hapo, mimi jukumu langu venye niko hapa nimetumwa kuchukua ambao ni wahalifu. Hivyo ndio mimi naweza kuambia. Hapa tumeongea na mama yako, kuna kitu ameniambia. So hebu nielezee ukweli gani uko nao kwa hii mambo yote. Huyu kijana ameleta, huyu anaitwa Godfrey ameleta maneno hapa. Akasema kwamba alikorogewa hizo vitu, akawekewa kwa chakula, vile vile mtoto wake, mpaka evidence iko, umeona ameleta hapo, kuna hizo picha ambazo hata amekuonyesha. So hebu niambie ni nini unajua kabisa tu kama wewe sasa. Unaona nimekuita hapa mkiwa na mama, hatuko na watu wengine, uniambie tu ni nini unajua hapo.
Mambo ya chupa mimi sijui chochote. Godfrey kama kuna shida, kuna shida juu ya mtoto. Hiyo tu ndo makosa yangu, kuficha mtoto wa kwanza. Hiyo tu ndo makosa mimi nimefanya. Hiyo mambo ya chupa mimi sielewi.
Na sasa nikuulize, ukisema hauelewi Na message ilipatikana kwa simu yako. Hiyo message ilikuwa inaandikia nani? Kwa sababu message ilikuwa kwa simu yako, si ni kweli?
Ndio, ndio. Kwa message ni just an idea. Ilikuwa just an idea. Na mwenye kunipea hiyo idea ni huyo mwenye anarukisha mdomo hapo nje.
Hebu nisaidie hiyo simu kidogo. Hiyo simu yako leta. Toa password. Sababu wacha nikwambie madam, umesema unaitwa Wambui. Saizi tunaongea hapa. Unaona tunaongea tu, wewe unaongea venye unataka, kila mtu anaongea vile anajua. Lakini wacha nikwambie ukweli. Hii mambo si mambo rahisi. Na ingekuwa vizuri kama ungesema ukweli, tujue tunakusaidia aje, ama kwa sababu mwenye amelalamika, mlalamishi mwenyewe ambaye ndiye anacomplain ndio huyu hapa, kabla hatujafika mbele. Juu mambo tukifika pale tuongee kukuwe na kitu kingine, mkifikishwa kotini hata hakutakuwa tena ni tunaongea hii mambo tunaongea. Saizi ndio mko na nafasi nzuri sana ya kuongea kila mtu, si ni kweli?
Mimi nasema ukweli wangu wote.
Na ndio maana nataka uniambie ukweli kwa sababu ndio hii message naona hapa kila kitu venye uliongea, unaona ndio hii hapa. Na ndio maana nimechukua simu ndio hii nimeforward upande wangu, hii ndio evidence niko nayo sasa hii. Unaona? Kwa sababu hapo tunaongelea nini? Hata hii mambo yote imetuleta hapa mpaka tufike tujue yote ni hii message, si kitu kingine. Hii message yenye iko hapa, na ndio maana nilikuwa nataka, na bahati nzuri kumbe huku umefuta, ndio hii message nimeichukua. Unanipata?
Nakupata.
So wewe tujaribu kuelezea kama uko sure kabisa ulisema, saa hizi ndio wakati mzuri wa kuniambia. Kama unajua ulihusika, mwenyewe ndio wewe hapa. Unaona? Tunaweza kuongea na yeye mjue vile kama atapenda, unajua yeye ndiye ameshtaki, yeye ndiye amewaripoti. So kama yeye anaweza kusikia kwamba anaweza wasamehe, ni yeye ndiye ako na uamuzi. Hapa vile tuko. Hata kama tukitoka tuende station, still bado ako na time na pia ako na muda ya kuwasamehe kama anataka. Lakini kama tutafika station aseme ama mkose kukubaliana aseme mtaenda kotini, hapa hakuna option. Lazima mtafika kotini na mtaanza kesi. Unaona? Na kulingana na kesi hii yenye umeandika, hii kesi ni kubwa, si ndogo venye unaona. Hii ni kesi ambayo inaweza kukufunga hata miaka yako yote. Unaona? So ni vizuri tu uniambie ukweli. Kama kuna kitu unafaa kuniambia saa hii, uniambie ukweli. Na mama yako ndio hapa, kuna kitu ameniambia. So nataka nikusikie tu. Simu yako ndio hii, nilikuwa nataka tu hiyo message na nimeipata.
Mimi nishasema ukweli yangu yote na kenye iko hapa kwa messages. Yes, niliandika but kufanya nayo sikufanya. Niliandika ndo nidanganye huyu mmoja, huyu Baba Ezra.
Na sasa kama uliandika ndio udanganya, na pale message imeonyesha hivyo, na pale kwa huyu kwenda kwa hospitali amefanyia hizo vipimo zinaonyesha kweli.
Mimi sasa mimi hizo vitu zenye anaonyesha mimi sijui ametoa wapi.
Sababu unajua kama zinaonyesha exactly kitu yenye uliandika na si daktari hakukuwa huko, ni kitu imetoka.
Hakukuwa na hizo evidence jana. Hakuwa na hizo.
Umesikia ametoka hospitali leo.
So how sure are you alishikanisha hii story yote, akaenda saa akatafuta vitu huko, ndio sasa akuje afanye kesi ikuwe strong on me. Na mama yangu hapa atuingize tu kwa shida, na ni kitu yeye mwenyewe amejienda akapanga na ni huko nje. Hizo documents mmeziverify?
Ile kila kitu venye tumeangalia kulingana na venye tumeangalia hiyo mambo ni ukweli. Vile ameandika na vile ameenda afanyiwa nini hizo test. Na unaona hizo test zinaonyesha exactly na hiyo message yako venye ulikuwa unaandika the same same tu, ukiangalia hiyo document venye ziko na ile vipimo zimefanywa ni hivyo. Ndio maana nimekuambia yeye ako hapa, yeye ndio complainer. Na kwa sababu ako hapa ndio wakati mzuri sana mnaweza kuongea na yeye. Kama atasikia kuwasamehe, yeye ndiye ana uamuzi. Na kama haitakuwa ni hivyo, ndio maana nikataka muongee ukweli. Kama ni ukubali uniambie ukweli nilifanya. Saizi ndio unaniambia tu kwamba ukweli uliandika message. Kuandika message uliandika, lakini sasa kulingana na evidence, na ndio maana nilikuwa nataka hiyo simu niangalie hiyo message nimeipata. Nasikia? So wewe niambie tu unataka tufanye aje?
Mwachane na sisi.
Hiyo si nini ya kuniambia. Yes, samahani.
Mimi nasema mwachane na sisi.
Kunaendaje?
Hebu kuja tu, naomba ukuje tu. Hapa hata si ngumu wewe kuja tu.
Mbona tu mnashinda mnamshinda
Unaita huyu wa fitina hivi?
Si mambo ya vitina.
mkimuinvolve wa nini?
Si mambo ya vitina. Kwa sababu yeye nisikize.
Yeye ndo alileta hii kazi yote ya otherwise ingekuwa imefika hapa pote.
Ũyũ nĩwe ũtũmĩte gũthũke ũguo.
Nisikize tu tafadhali. Mimi tunaongea hapa, unasikia? Tumeongea na mama hapa. Mimi sitaki kuongea mambo yenye ni siri. Mimi hakuna, ndio maana nilisema mimi sipendelei mtu wowote. Tumeongea na mama hapa kwa urefu kabisa na ameniongelesha akanielezea venye mambo ilifanyika na huyu kijana. Huyu kijana ako hapa nje.
Amenielezea kabisa ukweli ni kwamba walikuwa na mipango, walikuwa wanapanga hiyo mambo kulingana venye kulikuwa amejielezea na iko recorded hapa, kila kitu nime record. Msichana ameingia naye nimemuuliza maswali. Nimemuuliza hapa maswali na nimemwambia aseme ukweli kwa sababu kijana mwenye complainer yuko hapa na nimemwambia mambo si rahisi hivyo anafikiria, kwa sababu tukifika pale station tuende tuandikishe, na hata nikamwambia vizuri, hata mama nimemwambia kwenda station si kufungwa, ni kwenda kuandikisha. Na nikamwambia kwa sababu ya kwenda kuandikisha pale, kama complainer ako hapa, yeye akiendelea kukaza kesi iende kotini, itaenda kotini. Na kwa sababu yeye ndiye amekosewa, ndio nikataka aongee ukweli, kama kweli alifanya hivyo, tuongee tena na huyu kijana. Tukifika pale station tuongee, tuulize kijana ako tayari hii kesi iende kotini.
Amesema nini kuhusu kijana?
Sikiza kwanza. Nikamuuliza huyu mama amesema ni kweli kijana alifanya. Si mama umeniambia hivyo, tuongee ukweli.
Alifanya nini?
Alifanya venye anasema hivyo, hiyo message aliandika. Na kijana msichana naye nimemuongelesha ananiambia message ukweli aliandika. Unaona? Lakini si anasema si kweli. Sasa ndio mimi nimemwambia kama kweli ako sure alifanya hivyo, wakubali saa hii tukienda pale station huyu kijana mwenye ana complain waongee. Kama huyu atakubali, unajua watu wanaweza ongea pale, waelewane. Kama ataelewana sema hii kesi isiende kotini, basi umlipie zile pesa ambazo anahitaji kwa matibabu, hii kesi ifanye nini?
Hiyo 300,000.
Yeah, kama watakubali. Kwa sababu na wakitoka hapo ende kotini, juu nimesikia wenyewe wakisema wako na wakili, hiyo ni uamuzi wao.
Lakini so in short, afisa nikukatize. Yeye ameadmit ya kwamba huyo kijana ni yeye wali
Yeah.
Nimesema kama kuna kitu kama hiyo, huyu kijana tu amepewa Wambui idea hizo.
Na Wambui na wewe ni nini?
Lakini Na Wambui amesema hajafanya, ilikuwa idea lakini hiyo kitu hajafanya.
Nani amepea mwingine idea?
Na hiyo mnasema apewe 300, kwani ni mpango ya kutafuta pesa?
Hakuna mambo ya mpango.
Ikuwe hiyo ni mambo ya kuandikwa tu.
Umeongea na yeye huko nje.
Iko hivi, si amekwambia na akakwambia, alisema maneno yote na akasema hizo hospitali zote zinahitajika emergency, inahitajika 300,000. Iko hivi, kama wewe umetaja na ukasema kwamba hujui maneno yote, mimi nataka uongee huyu akiwa, huyu kijana akiwa.
Hata message hiyo yake nimeangalia, nimechukua iko hapa.
Yeah.
Hiyo ndio evidence niko nayo.
Nani alikupea hiyo idea? Ni Brian.
Hebu muite akuja hapa.
Brian. Joe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love